Jina la Yesu Kristo, utukufu ni wako na sifa ni zako. Kibali ni chako na neema inatokana nawe Mungu uliye mbinguni. Huwezi ukalinganishwa na miungu wa duniani, huwezi ukalinganishwa na miungu milimani, wala miungu kwenye njia panda, wala miungu kwenye maji. Wewe ni Mungu unayetawala juu ya nchi na dunia yote. Ndio maana tumekuja mbele zako, tunakuabudu, tunakutukuza, tunaleta mahitaji yetu mbele zako Jehova. Tuna uhakika, tuna amani na tuna imani ya kwamba tukileta kwako hatuwezi tukapungukiwa na jambo lolote. Neno lako lasema tukikuamini hatutaaibika kamwe wala hatutaaibika. Na ndio maana tumeacha nyumba zetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha biashara, tumeacha marafiki, tumeacha wapendwa, tumekuja mbele zako, tunakuhitaji siku ya leo. Neema yako na kilio cha moyo wetu kikapate kufika mbele zako, wewe Mungu uliye mkuu. Asante kwa ajili ya wapendwa, ndugu zangu, kaka zangu, na wale kaka na wale dada na wale mama na wale wazee na vijana na watoto waliofika mbele zako, kila mmoja ana mahitaji yake. Ninakuomba katika jina la Yesu Bwana, ukasome barua iliyomo ndani ya mioyo yao, ili ukaelewe mahitaji walionayo mbele zako, ukapate kuwajibu kulingana na mahitaji yao katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunakataa kila balaa, mikosi na nuksi zinazowafuatilia watu wako katika kazi, katika biashara, katika mipango ya maisha yao. Tunazikataa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ninakuomba leo katembee na mtembeo usio wa kawaida, ukiwaponya, ukiwaganga, ukiwainua, ukitenda mema kwa watu wako kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tenda kinyume na maisha ya wachawi, tenda kinyume na matakwa ya wachawi, tenda kinyume na mipango yao, ili ukaonekana ukiwa Mungu. Tenda kinyume na maadui wa watu wako, ili ukaonekana ukiwa Mungu mkombozi kwa utukufu wako. Na kushukuru maana anga limefunguka, njia zako zimeonekana na mbingu limefunguka kwa utukufu wako. Tembea kwa wagonjwa, tembea kwa wale wana mahitaji ya kikazi, wale wana mahitaji ya kindoa, tembea kwa jina la Yesu. Wale wana mahitaji ya kifedha, tembea katikati yao. Vunja minyororo ya kuzimu, kata kamba za kuzimu, pila za kuzimu na mauti ukasiondoe kwa utukufu wako na kwa nguvu yako, katika jina la Bwana Yesu Kristo tuseme amen.